Baba mtakatifu na Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, tunakushukuru Mungu mwema na Mungu mwaminifu, wewe ambaye umetukirimia neema ya siku nzuri ya Jumapili ya leo, ili Bwana tukaweze kukutumikia wewe. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo umetulinda, kwa namna ambavyo umetutunza, kwa namna ambavyo umetupigania usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, lakini kwa namna ya kipekee umetupa siku nzuri ya Jumapili ya leo, ili Mungu tukaweze kulitumikia kusudi lako. Na sisi tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni, kutujalia neema ya nafasi hii nzuri, ili Baba tukaendelee kulitukuza jina lako na tukaendelee kuyatangaza matendo yako makuu Bwana. Asante Mungu, tunaikabidhi siku nzuri ya Jumapili ya leo mikononi mwako. Nenda pamoja nasi Bwana, tuoshe na kututakasa kwa damu yako. Wengine wetu Jumapili ni siku nzuri ya ibada, tunaenda kukusanyika kwenye makusanyiko yetu. Tunatamani Baba, tunapoenda kukusanyika kwenye makusanyiko yetu, tuweze kukutana na neema ya nguvu yako. Nguvu yako ikatuhudumie, uweza wako Mungu ukatuhudumie, neema yako Baba ikawe pamoja nasi Bwana. Baba, ninaomba mvua ya baraka ya Roho Mtakatifu ikatunyeshe kwa wingi katika siku nzuri ya leo kwenye makusanyiko yetu, kwenye ibada zetu, tukauone uwepo wako na nguvu zako kwa namna ya kipekee kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu tunakushukuru, lakini tunakuja mbele zako asubuhi hii, tunaomba Bwana wetu na Mungu wetu utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu endelea kusema nasi na ukapate kutusaidia Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kukutana Jumapili ya leo, siku nzuri kabisa. Wengine wetu ni siku nzuri ya ibada, lakini leo ni siku yetu ya 19 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii ya kumaliza mwaka 2023, na mbele yetu sasa tunaona neema ya Mungu ya kutusaidia kumaliza maombi haya. Almost tunafika nusu ya safari ambayo tulikuwa tumeianza, na kwa mantiki hiyo unaona kabisa kwamba maombi haya sasa tunaenda kuyahitimisha kwa kishindo kabisa. Wewe ambaye ulichelewa kuanza pamoja nasi, nikutie moyo katika jina la Yesu, hujachelewa. Nikutie moyo, tumia nafasi hii vizuri ya siku hizi 21 zilizobaki. Ungana pamoja nasi, twende tukamtafute Bwana mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, ungana pamoja nasi, twende tukamtafute Bwana. Na tumekuwa tukisukumwa na maombi yetu makuu manne yakichangizwa sana na mafungu mawili ambayo Roho Mtakatifu ametupa mwaka huu. Fungu la kwanza ni Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuwaponya nchi yao. Mungu ameahidi hivi, mpendwa wangu. Lakini fungu letu la pili ni Mathayo 17 mstari wa 21, namna hii haiwezi kutoka mpaka tutakapokuwa tumefunga na kuomba. Mafungu haya mawili yamebeba msingi wa maombi yetu manne makuu ambayo tumekuwa tukitembea nayo katika mwaka 2023, katika maombi ya siku 40 ya kufunga mwaka, maombi ya kinabii kabisa ambayo Mungu amekuwa akitutumia kwa namna ya kipekee. Na ombi letu la kwanza tumekuwa tukiomba rehema mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo hatujasimama kwa uaminifu katika kulitumikia kusudi lake mwaka huu. Lakini ombi la pili tumekuwa tukimshukuru Mungu ambaye ametembea nasi mwaka huu. Na ombi letu la tatu tumekuwa tukiomba neema ya Mungu ya kutusaidia mwakani. Lakini ombi letu la nne tutaweka agano tarehe 24 mwezi huu tutakapomaliza maombi haya, na agano hilo tutaliombea kwa siku 8. Kwa hiyo nikukaribishe mpendwa mwana wa Mungu katika maombi haya, lakini kila siku Mungu pia amekuwa haachi kuzungumza na sisi jambo, na katika hilo ambalo anazungumza na sisi linaibua tena ombi lingine la kutembea nayo. Haya ni maombi yetu msingi ambayo sasa na wewe unaweza ukajua namna ya kuongezea. Leo nataka tujifunze namna ambavyo tunaweza tukaweka malengo, yaani tukawa na maono halafu tukaweka malengo, mipango na mikakati ya kumtumikia Mungu kutokana na maono ambayo tunayo ndani yetu. Mithali 16 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: mkabidhi Bwana lolote ufanyalo, nayo mipango yako itafanikiwa. Okay? Mtunga mithali huyu ya 16 anatufundisha kumbe wanadamu tunapaswa kuwa na mipango. Wanadamu tunapaswa kuwa na mipango. Of course, kwenye sura hii ya 16 kitabu cha Mithali, ule mstari wa kwanza kabisa, mtunga mithali huyo anatangulia kusema hivi: maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi huwa linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa upana, wanadamu wanapaswa kuwa na maandalio. Mipango ni maandalizi. Mipango ni maandalizi. Ndiyo, mipango ni maandalizi. Na kama anasema tumkabidhi Bwana lolote tulifanyalo, na ya kwamba mipango yetu itafanikiwa. Hili ni neno la kinabii Mungu anazungumza nasi Jumapili ya leo, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba hupasi kufanya makosa kwenda kutembea katika mwaka husika, katika mwezi husika, katika juma husika, katika siku husika, huna mipango. Na mimi ninazungumza kwa habari ya mipango ya kumtumikia Mungu, kwa sababu inawezekana mipango yako binafsi unayo. Unayo mipango ya kujenga nyumba, unao mipango ya kununua magari, unao mipango ya kutafuta kazi, unao mipango ya kusoma, unao mipango yako mingi tu. Mimi ninazungumzia kwa habari ya mipango ya kumtumikia Mungu katika maisha ya kuishi hapa duniani. Kila siku maisha tunayoyaishi, wanadamu wanaweka malengo. Wanadamu wanaweka malengo mbalimbali. Mimi nilikuwa na malengo yangu mwaka huu. Nilikuwa na malengo yangu. Nilikuwa nimeweka malengo ya kuwa na mikutano 12 ya Injili mwaka huu. Nilikuwa na mipango hiyo. Nilikuwa na malengo hayo. Niliweka malengo kabisa. Na Mungu amenisaidia kwa kweli kuweza kufanya mikutano hiyo na zaidi ya kile ambacho nilikuwa nimepanga. Nilikuwa nimeweka malengo ya kufanya makongamano na semina. Mungu amenifanikisha. Yalikuwa ni malengo yangu. Ninasadiki pia na wewe ulikuwa na malengo ya ambayo ulikuwa umeipanga yamkini kwa ajili ya kumtumikia Mungu pia. Sifahamu tu ni kwa kiwango gani umeweza kufanikiwa au kwa kiwango gani umeweza kufeli. Leo siku ya 3 ya mwezi huu wa 12, ninasadiki kabisa kwamba unaweza ukaendelea kujifanyia tathmini. Hivi ninapoenda kumaliza mwezi huu wa 12, ni nini ambacho nimemfanyia Mungu katika mwaka 2023? Usipojiuliza swali hili, mpendwa wangu, ubongo wako una matatizo. Kichwa chako kina matatizo. Okay, akili yako ina matatizo. Yaani mwanadamu ambaye huwezi ukajiuliza swali hili kwamba nimemfanyia Bwana nini? Oh, una matatizo makubwa sana. Una matatizo makubwa sana. Ninakumbuka maneno fulani marehemu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na koti maneno fulani, sikumbuki ni ya rais gani wa Marekani, ambaye anasema watu wanasema Marekani imewafanyia nini? Anasema huyo rais kwamba anambia jiulize kwanza Marekani imekufanyia nini? Of course Mwalimu Nyerere alikuwa anajaribu kukoti hilo pia kwa ajili yetu sisi wa Tanzania, kwamba unasema Tanzania imefanyia nini? Swali la msingi ujiulize, wewe Tanzania umeifanyia nini? Unajua huwa tuna desturi ya kulaumu, serikali haijafanya hiki, serikali haijafanya hiki, nchi haija, wewe umeifanyia nini? Okay, mimi sio mwanasiasa na sitaki kwenda huko, lakini ninachotaka kusema kwa habari ya ufalme wa Mungu, wanadamu wengi huwa tuna mambo mengi sana ambayo tunataka Mungu atutendee, lakini sisi tunafanya nini kwa ajili ya Bwana? Tunafanya nini kwa ajili ya Bwana? Wakati fulani Bwana akawauliza watu, mnawaza nini kwa ajili ya Bwana? Na hili ndio msingi wa somo ambalo ninatamani sana mpendwa mwana wa Mungu ujaribu kujifikiria. Unawaza nini kwa ajili ya Bwana kwa ajili ya mwaka 2023? Hicho unachokiwaza kwa ajili ya Mungu mwaka 2023 ndicho kinatengeneza malengo. Na nimetangulia kusema kwenye maisha haya ya kila siku wanadamu huwa wanaweka malengo.
Taasisi mbalimbali ulimwenguni zinaweka malengo. Zinaweka malengo ya muda mfupi, ya muda wa kati, ya muda mrefu. Mathalani, Umoja wa Mataifa UN uliweka malengo ya kwamba yaweze kufikiwa na nchi zote duniani ambao ni washirika. Wakatengeneza malengo ya maendeleo endelevu, wanaita kwa Kiingereza Sustainable Development Goals. Ni wito wa kimataifa wa kuchukua hatua kukomesha umasikini, kulinda mazingira ya dunia na hali ya hewa, na kuhakikisha kwamba watu kila mahali wanaweza kufurahia amani na ustawi. Waliweka malengo 17 kwamba ikifikia mwaka 2020, mwaka 2030, 2030 nchi zote washirika wao wamefikia malengo hayo 17. Waliweka malengo 17. Lengo la kwanza waliweka kwamba kutokomeza umaskini, lengo la pili kukomesha njaa, lengo la tatu kuwa na afya njema na ustawi, lengo la nne kuwa na elimu bora, lengo la tano kuwa na usawa wa jinsia, lengo la sita maji salama na usafi, lengo la saba ni kuwa na nishati mbadala kwa gharama nafuu, lengo la nane kuwa na kazi zenye staha na ukuzaji uchumi, lengo la tisa ni kuwa na viwanda, ubunifu na miundombinu, lengo la 10 ni kupunguza tofauti, lengo la 11 ni kuwa na miji na miji endelevu, lengo la 12 kuwa na matumizi na uzalishaji bora, lengo la 13 ni kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, lengo la 14 ni kuendeleza uhai katika maji, lengo la 15 ni kulinda uhai katika ardhi, lengo la 16 ni amani, haki na taasisi madhubuti, lengo la 17 ni ushirikiano ili kufanikisha malengo. Mpendwa mwana wa Mungu, hata taifa letu lina malengo. Tulikuwa na dira ya maendeleo ya mwaka 2025, tuna dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050. Kwa hiyo unaweza ukaona taasisi mbalimbali zina malengo. Kanisa pia ni taasisi. Kanisa pia ni taasisi, lazima tuwe na malengo. Unisikilize mtumishi wa Mungu unayenisikiliza Jumapili ya leo. Wewe kama kiongozi wa taasisi unapaswa kuwa na malengo, uwe na mipango, uwe na mikakati katika kumtumikia huyu Yesu. Kama kanisa tusipokuwa na malengo, tumekufa. Tumekufa. Kanisa haliwezi likasimama na kuweza kuleta matunda ambayo Kristo anataka yaone. Na utaweza kuelewa pia matunda makuu ambayo Yesu anayataka kwenye taasisi yoyote ya kanisa ni kuhakikisha kwamba linamvunia Kristo nafsi ili watu waweze kuokolewa. Kwa hiyo kama kanisa lazima tuwe na malengo, lazima tuwe na mipango, lazima tuwe na mikakati katika kumtumikia Yesu katika kipindi cha kati tuwe na malengo ya muda mfupi, ya muda wa kati na muda mrefu. Unaelewa mpendwa mwana wa Mungu, lazima tuwe na malengo. Lazima tuwe na malengo. Na unaelewa kwamba kanisa ndani yake sisi watakatifu tumo humo, tunapaswa pia kuwa na malengo, tunapaswa kuwa na mipango, tunapaswa kuwa na mikakati katika kumtumikia Yesu. Ukiacha tu malengo ya kanisa, wewe binafsi kama mtu mmoja mmoja unapaswa kuwa na malengo kucomplement malengo ya kanisa, kucomplement malengo ya Kristo mwenyewe. Tunapaswa kuwa na malengo kama mtu mmoja mmoja na mipango na mikakati ya kumtumikia Mungu katika mwaka husika, sio tu katika mwaka. Mimi napenda pia kutengeneza malengo ya mwezi na hata ya wiki na hata katika kila siku. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, ni muhimu kuwa na malengo tena yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu na yaliyo sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ni muhimu sana kuwa na malengo. Usipokuwa na malengo, ndugu, utapotea. Malengo huwa yanamfanya mtu awe focus, yani aweze kujua uelekeo gani anapaswa kuufuata kwenye wokovu. Nitakupa mfano huu mpendwa mwana wa Mungu ambaye unanisikiliza Jumapili ya leo. Mtu yeyote asiyekuwa na malengo kwenye wokovu, asiyekuwa na malengo katika mwaka husika, huwa ni bendera fata upepo. Mtumishi wa Mungu fulani akiibuka na mafundisho fulani anatembea nayo. Kwa hiyo akiibuka mafundisho ya upako wa maji anatembea nayo. Akiibuka mtumishi wa Mungu mwingine wa upako wa mafuta anatembea nayo. Akiibuka mtumishi wa upako wa chumvi anatembea nayo. Yaani hana malengo, hana malengo maskini ya Mungu. Hana malengo, hana malengo kwa sababu hajui wapi anapaswa kutembea. Sikiliza, watumishi wa Mungu, Hebu Roho Mtakatifu atusaidie tutengeneze malengo ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Lengo letu kuu likiwa kuhakikisha kwamba tunaihubiri Injili. Hilo ndo ono kuu. Hilo ndo ono kuu ambalo Kristo ametupa sisi. Maono makuu yako kwenye kuifikisha Injili kwa watu wote waweze kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kitabu cha Mathayo sura 28 kinatutengenezea msingi wa maono makuu ya Mungu, na ndani yake unaweza ukaona Mungu anatengeneza hata namna nzuri ya kutengeneza. Anasema hivi kwenye Mathayo sura 28 mstari wa 18 mpaka ule wa 20, anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yaani Bwana Yesu anatupa malengo ya kufanya, na sio tu malengo, anatupa na namna ya kufanya, anatupa na mikakati ya kufanya, jinsi ya kufanya. Anataka tuwafanye watu wote wa wanafunzi wake na namna ya kufanya, na anatupa hata namna ambavyo tunapaswa kufanya. Nitakueleza tunapotengeneza malengo, sifa za malengo ya kumtumikia Mungu yanapaswa kuwaje. Nitakueleza jambo hili kwa upana sana, kwa sababu ninatamani uwe na malengo. Lakini kuna watu tutajifunza kwao. Kuna watu tutajifunza kwao jinsi ambavyo pia walimtumikia Mungu wakiwa na malengo. Nitakueleza jambo hili kwa upana kidogo, ili mpendo mwana Mungu uweze kujua, lakini kama wewe pia ni mtumishi wa Mungu uweze kujua namna ya kutengeneza malengo kwa ajili ya kanisa lako la mtaa. Mchungaji yeyote, kiongozi yeyote wa kanisa asiyekuwa na malengo, kanisa lake hilo haliwezi kuwa na matokeo. Hata kama ukinichukia, huo ndio ukweli. Kama mchungaji huna malengo, kanisa lako haliwezi likawa na matokeo, kwa sababu hujui nini unakitaka. Mtu asiyekuwa na malengo, maana yake hajui anataka nini. Kwa hiyo hawezi kuwa na matokeo, hawezi akawa na matokeo mazuri kwa ajili ya Bwana. Nataka tujifunze Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 12 mpaka ule wa 16. Nataka tumuone mtu mmoja hapa anaitwa Paulo, jinsi ambavyo unamwona ndani yake alikuwa na malengo. Kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 12 mpaka wa 16, Biblia inasema hivi: si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo nifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Lakini hapo tulipofika na tuenende katika hilo. Unisikilize mtumishi wa Mungu unayenisikiliza pia, ninakuambia unaweza ukafikiri kwa habari ya mambo mengi tu ambayo unatamani kuyafanya, lakini ninataka nikupe token hii ya kimbingu. Weka malengo. Weka malengo ya kumtumikia Mungu mwaka 2024. Weka malengo, mtumishi wa Mungu. Weka malengo, usifanye makosa. Unaenda kumtumikia Mungu mwaka 2024, huna malengo. Wewe uliyeokoka, weka malengo mbele za Bwana. Weka malengo kwa ajili ya kumtumikia Mungu mwaka 2024. Leo ni siku ya 3 tu ya mwezi wa 12. Anza kuweka malengo. Mtumishi wa Mungu yeyote ambaye anataka kuwa na matokeo huwa anaweka malengo. Anza kuweka malengo. Paulo alikuwa na maono. Alijiwekea malengo ya kimwili na ya kiroho pia. Nikueleze mojawapo ya malengo ya kimwili aliyokuwa nayo. Paulo, moja ya malengo ya kimwili aliyokuwa nayo, alitaka kuihubiri Injili asimlemee mtu yeyote. Asimlemee mtu yeyote yule. Anasema kwa mikono yangu mimi, kwa mikono yangu nimeihubiri Injili ili nisimlemee mtu yeyote. Kwa mikono yake. Anasema alikuwa anafanya kazi na alikuwa na timu ya watu. Anasema alikuwa anafanya kazi kuihudumia ile timu, lakini pia kwa ajili ya kujihudumia yeye mwenyewe. Sikiliza, Paulo alikuwa na maono.
Alikuwa na malengo. Kwa nini anasema kwamba sijidhani kwamba nimekwisha kushika? Kwa sababu alikuwa na lengo, analiona kuwa lengo hilo halijakamilika, ndio maana anasema ninakaza mwendo. Kwa hiyo alikuwa na lengo mbele yake, alikuwa na lengo. Je, umekuwa na malengo ya kumtumikia Yesu mwaka 2023? Umefikia wapi mpaka leo? Leo siku ya 3 ya mwezi wa 12, mwezi wa mwisho kabisa wa mwaka huu. Umefikia wapi malengo yako? Umetimiza nini katika mwaka huu wa 2023? Umetimiza nini mpendwa wangu? Umetimiza nini? Umetimiza nini mpendwa wangu? Kwa hiyo tutaanza kutengeneza, tutaanza kufikiri kwa habari ya malengo. Tutaanza kufikiri kuanzia leo. Anza kufikiri kwa ajili ya kila ambacho unatamani kukifanya kwa ajili ya mwakani. Inawezekana unaona kabisa kwamba mwaka huu kwa kweli hujafanya chochote cha maana, lakini pia hata kila ambacho ulikuwa umekipangilia hakuna kitu kilichotokea, hakuna kitu ambacho umeweza kukamilisha. Ninaomba katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu akusemeshe. Roho Mtakatifu aanze kuweka msukumo ndani yako. Na kuna watu hata sasa wameanza kusikia msukumo ndani yao. Ndani yao wameanza kusikia msukumo wa nini cha kufanya kwa ajili ya mwakani. Na Mungu akubariki wewe ambao unatii sauti hiyo. Na mimi huwa ninapenda takufundisha kitu ambacho huwa ninakipenda kukifanya. Siku zote Mungu akinipa msukumo wa kitu chochote, huwa ninapenda kuandika. Ninapenda kuandika sana. Miaka ya zamani, kwa sababu kuwa na teknolojia, nilikuwa napenda sana kuandika kwenye notebook. Naweka kwenye notebook. Lakini siku hizi kwa sababu ya teknolojia, tumekuwa na teknolojia simu za kisasa ambazo zinakuwa na vitu vingi ambavyo unaweza ukaweka ukaandika. Kwa hiyo huwa ninapenda kuandika. Huwa ninapenda kuandika vitu vingi ambavyo Bwana ananisemesha kwenye maisha yangu. Kwa hiyo andika hicho kitu ambacho unasikia Roho Mtakatifu anaweka msukumo ndani yako ya kwamba ukakifanya. Wewe andika tu, haijalishi vitakuwa 20, 30, 100, wewe andika tu, alafu tutaanza kuvibeba kwenye maombi. Mimi niko tayari unishirikishe niweze kuomba kwa ajili yako. Niko tayari kabisa kuweza kuomba kwa ajili yako. Ninataka tukaombe kwa ajili ya namna ambavyo Mungu anaweza akatusaidia kwa ajili ya malengo. Lakini kabla sijaenda huko, ninataka niombe na mtu mmoja Jumapili ya leo. Anasema ndani yake kwa kweli hajamtumikia Mungu mwaka huu, hajaweza kumtumikia Mungu ipasavyo, na anataka kutubu mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba huwa kuna furaha kubwa sana mbinguni mwanadamu mmoja anapotubu mbele za Mungu. Na ninataka nikuunganishe wewe na msalaba unayesema kwamba unataka kutubu mbele za Mungu. Na kama uko tayari, unasikia ndani yako msukumo wa toba, unasikia msukumo ndani yako wa kuungama, ninataka nikusaidie Jumapili ya leo. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe Bwana, nikastahili hukumu yako. Lakini Jumapili ya leo ninaungama uovu wangu, ninaungama makosa yangu, ninaungama dhambi zangu mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe Mungu katika uovu wote na makosa yote na dhambi zote. Ninaomba Baba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, ninamkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu. Karibu Bwana Yesu, unitawale na kuniongoza siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Kwanza hongera kwa kutengeneza na Bwana. Na baada ya maungamo haya, mimi nataka nikusaidie sasa, tuombe kwa ajili yako. Nataka tuombe kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu. Nataka niombe kwa ajili yako pia kwa ajili ya malengo na mipango na mikakati kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika mwaka ambao uko mbele yetu, kwa neema ya Mungu, kama Mungu atatupa neema ya kuishi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana. Uhimidiwe wewe Mungu unayefanya mambo makubwa na ya ajabu sana kwenye maisha yetu. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu wa malengo. Wewe ni Mungu wa kusudi. Kusudi lako lolote limebeba malengo, limebeba maono, limebeba mipango, limebeba mikakati. Pandarabasakai, rindurubusika, horobosandarabasaika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio maana unasema na mtoto wako Jumapili ya leo, unasema naye Bwana kwa habari ya kutengeneza malengo. Karabasandarabasaika, robo sandarabasika, horobo sanda, rikaramandabasaka, horobosika. Unasema na mtoto wako huyu, jinsi ambavyo hajakutumikia vizuri katika mwaka wa 2023. Lakini ndani yake Jumapili ya leo unaweka msukumo wa malengo, unaweka msukumo wa malengo Baba. Hata ndani ya mtumishi wako huyu unaweka msukumo wa malengo, maana unajua jinsi ambavyo mtumishi wako huyu pia hajakutumikia vizuri mwaka huu. Unaweka msukumo, unaanza kuzungumza naye Baba Jumapili ya leo jinsi ambavyo anastahili kuweka malengo. Baba, ninamwombea mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Adui asiondoe msukumo huu, adui asiondoe neno hili Bwana, adui asiondoe mbegu hii ambayo umepanda ndani yake Jumapili ya leo, ya kwamba anastahili kuweka malengo ya kukutumikia wewe katika mwaka wa 2024. Anapaswa kufikia malengo, e Mungu, katika jina la Yesu. Neno lako linasema ya kwamba pasipo maono ya kinabii wanadamu huwa wanaangamia. Nami ninatamani Bwana mtoto wako huyu asiweze kuangamia kwa sababu ya kuto kukosa malengo, kwa sababu ya kuto kukosa maono. Ninaomba neema yako e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sawasawa na neno lako la kinabii lililosema nasi ya kwamba e Mungu wetu, tukukabidhi Bwana mambo yote tunayafanyayo na mipango yetu itafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mipango hii ambayo umeanza kuweka ndani ya watoto wako. Asante kwa ajili ya mipango hii Jehova, ambayo umeanza kuweka ndani ya watoto wako, ndani ya watumishi wako. Maana mipango hii Bwana, tunapoenda kuikabidhi mikononi mwako, inaenda kufanikiwa Bwana. Mipango ya kwaya zetu, mipango ya makundi yetu ya uinjilisti, mipango ya praise team zetu, mipango ya makanisa yetu ya mtaa, mipango ya makanisa yetu yote Bwana Baba, inaenda kufanikiwa katika jina la Yesu, tunapoenda kuikabidhi mikononi mwako Bwana kwa ajili ya mwaka 2024. Baba, tupe neema kupanga mipango sawasawa na mapenzi yako. Tunakuruhusu Roho Mtakatifu ukatuvuvie neema kuandaa mipango sawasawa na mapenzi yako. Tunakuruhusu Roho wa neema ukaendelee kuzungumza nasi, ukaendelee kuweka msukumo ndani yetu, tukaandae malengo Baba kwa ajili ya kutumikia wewe. Nakushukuru Mungu mwema katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya Jumapili hii. Tembea nasi kwenye ibada zetu, ukatuvuvie neema na baraka zako Mungu. Tuone watu wakiokolewa pia leo, wakiponywa na kutiwa nguvu na kujengwa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Penda mwana Mungu, Mungu akubariki. Tembea katika neema ya Mungu tena siku ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shangiru, 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.